Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwako wewe ambaye bado unaendelea kuifuatilia Tuzo Online. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Na taarifa tulionayo hivi sasa ni kutoka kwa wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba, ambapo wameweza kutoa taarifa kwa umma, na taarifa hiyo imetolewa na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba leo tarehe 21 ya mwezi wa 12 mwaka 2023. Klabu ya Simba wanasema uongozi wa klabu ya Simba umewasimamisha wachezaji Nasor Kapama na Clatous Chota Chama kutokana na vitendo vya utovu wa nidhamu. Kufuatia vitendo hivyo, wachezaji hao watapelekwa katika kamati ya nidhamu kwa hatua zaidi za kinidhamu, na uongozi wa klabu ya Simba unapenda kuwakumbusha watumishi wake wote kuzingatia misingi ya maadili na nidhamu, kwani klabu haitasita kumchukulia hatua yoyote atakayethibitika kwenda kinyume na utaratibu huo. Moja kati ya taarifa ambayo inazungumzwa sana kwenye vijiwe vya soka Tanzania bara, lakini pia na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu ni moja kati ya mchezaji mkubwa ambaye yupo hapo, lakini pia na Nasor Kapama ambaye naye ni miongoni mwa wachezaji wa klabu ya Simba. Lakini sasa baada ya taarifa hiyo ya klabu ya Simba kutoka kwamba wamemsimamisha Nasor Kapama pamoja na Clatous Chota Chama, yeye Clatous Chota Chama kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii ameweza kuposti video baada tu ya taarifa ya klabu ya Simba akiwa anafanya mazoezi gym na kuiambatanisha na nyimbo ya Misso Misondo ambayo alipiga Hani, ambayo iko kwenye muundo wa singeli kama ambavyo unaweza kumtazama hapo Clatous Chota Chama. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini baada ya kusikia taarifa hiyo, maoni yako ni yapi? Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.